Mabaki ya miili ya watu zaidi ya 100 waliouawa katika mlipuko wa mafuta katika kiwanda haramu cha kusafisha mafuta kusini mwa Nigeria imezikwa katika makaburi matatu ya pamoja siku ya Jumanne jioni. Mlipuko huo uliotokea siku ya Ijumaa eneo kati ya majimbo ya Rivers na Imo ulikuwa mmoja wa matukio mabaya zaidi kuwahi kutokea katika eneo ambalo uwizi wa mafuta na usafirishaji haramu umekithiri na kusababisha hasara kubwa na uharibifu wa mazingira. Rais Muhammadu Buhari alikuwa ametaja tukio hilo kuwa janga la kitaifa baada ya watu 110 kuuawa. Miili iliyoungua ilizikwa katika makaburi matatu ya pamoja katika eneo hilo na serikali ya jimbo la Imo ikiwakilishwa na mwenyekiti wa eneo la serikali ya mtaa na maafisa wa dharura. Hakuna wanafamilia waliokuwepo kwani miili hiyo haikuweza kutambuliwa kwa sababu iliteketezwa bila kutambulika. Kuungua kwa mabomba ni jambo la kawaida nchini Nigeria kwa sababu ya matengenezo duni, lakini pia kutokana na wizi ambao huharibu njia ili kunyonya mafuta, kuyasafisha kwenye matangi na muda wa kuuza mafuta hayo kwenye soko lisilofaa. Mlipuko mbaya zaidi wa bomba nchini Nigeria ulitokea katika mji wa kusini mwa Jesse mnamo Oktoba 1998 na kuua zaidi ya wanakijiji 1,000. Mafuta yasiyosafishwa hutolewa na wezi kutoka kwenye mabomba yanayomilikiwa na makampuni makubwa ya mafuta na kusafishwa kinyume cha sheria kuwa bidhaa zinazouzwa. Mele Kyari, mkuu wa kampuni ya kitaifa ya petroli ya Nigeria NNPC, alisema mapema mwezi huu kuwa Nigeria inapoteza takriban mapipa 250,000 ya mafuta ghafi kila siku kutokana na kuibiwa na wezi. Uzalishaji wa kila siku ni takriban lita milioni 1.4. Watu wengi katika delta ya Nigeria inayozalisha mafuta wanaishi katika umasikini mbaya, ingawa nchi hiyo ndiyo mzalishaji mkubwa wa mafuta katika bara hilo na nchi yenye uchumi mkubwa zaidi barani Afrika. Asia Gamba, Mwanzo TV.